Kitundu, na kuonya kwa mara ya mwisho, usithubutu kunizuia kwa namna yoyote ile. Niache nikunyoe hizo ndevu vizuri kabisa pasipo kutumia nguvu, halafu urudi darasani uende ukaendelee kusoma, sawa?
Sidhani kama naweza kutulia hivi tu. Nitulie tuli unitoe ndevu zangu Bikachala. Wakati nilishakwambia kwamba ndevu zangu mimi sitaki zitolewe. Kwa hiyo kama unataka kunitoa ndevu, basi utanitoa kwa shari. Shari isiyokuwa ya kawaida ni yenye kupitiliza. Mimi sitatulia tu, ni bora unitoe ndevu nikiwa mfu, ama unitoe ndevu pamoja na kichwa changu.
Yaani sitaki kutumia nguvu kubwa kwenye hili zoezi Kitundu, ndio maana nimeamua kulifanya tu nikiwa peke yangu. Na kama ningetaka kutumia nguvu, ningeita walimu wenzangu, ningeita wanafunzi mashababi wenye nguvu ili wakushikilie. Lakini hayo yote ya nini? Kwa nini tuhangaishane namna hiyo wakati hili ni zoezi dogo tu? Nataka niziegete hizo ndevu, ubaki uwe msafi vizuri, uwe safi kabisa. Sitaki kuziona hizo ndevu. Kwa hiyo utachagua wewe, aidha nikunyoe kwa utulivu ama unyolewe kibabe, niite watu waje wakushikilie.
Yaani we nitakuumiza vibaya Bikachala, ni bora uite watu waje wanishikilie.
Mate, sihitaji watu katika hili. Wewe mimi nakumudu. Mbona we Kitundu nakumudu vizuri kabisa? We nakuogopa nini wewe? Ngoja nikutoe ndevu hizo.
Mapinda kafula ufuzwa kafula mbona kama yananitoka tena? Mapinda kafula ufuzwa fungo.
Ai, kiuno changu.
Kunyangisi. Kwisha habari yake hapa ni sepe tena.
Nani huyo? Bila shaka atakuwa ni mke wangu Bimone. Kasharudi kutoka kwenye vikoba. Sijui atakuwa ameokota chochote, sijui ndo karudi mikono mitupu tena. Mimi naomba awe amerudi na chochote kitu ili tukamalize deni la watu, maana linantia fujo kichwani. Kichwa changu kinafanya ngwe ngwe muda wote. Mke wangu!
Mimi sio mke wako wewe.
Sawa, wewe ni nani?
Tena unikome mshenzi wewe.
Karibu, mlango uko wazi, uingia. Kumbe bwana Kombo. Karibu sana bwana. Mimi nilijua mke wangu kwa sababu alitoka hapa asubuhi kwenda kwenye vikoba, nikajua sasa ndo kasharudi nyumbani. Kumbe Kombo, karibu sana tena, kumradhi unisamehe kukuita mke.
Asante sana bwana Bakari Kiboga, lakini siku nyingine huwa unauliza kwanza nani, usiite tu mke mke. Watu wengine huwa hawapendi. Mtu mwingine anaweza akamaindi kabisa, kwa sababu sio tabia nzuri hiyo.
Usijali bwana Kombo, nimekuelewa tajiri. Karibu tuketi.
Hapana, mimi sikai bwana Bakari Kiboga. Nimekuja tu haraka kukupa taarifa kwamba nimepokea ujumbe kutoka kwa mwalimu wa darasa ambalo anasoma binti yangu Maria pamoja na kijana wako Shemtoi. Mwalimu kaniambia kwamba kijana wako ana mahusiano ya hovyo na binti yangu Maria, mahusiano ya mitevyengo, mahusiano ya mitetete ambayo hayahusiani kabisa na masomo. Sasa amejaribu kuwatenganisha dawati na pia amewaambia wasiwe na ukaribu tena. Na mimi nimekuja kukupa taarifa hiyo kama mzazi. Kaa na kijana wako, mwambie sitaki tena awe na mahusiano yoyote yale na kijana wangu. Sitaki Maria awe na ukaribu na mtoto wako Shemtoi. Nimemuonya mtoto wangu, na wewe ukae na mtoto wako umuonye, kwa sababu nitakuja kumfanya kitu kibaya.
Yaani Kombo, sikutegemea kama ungezungumza kitu cha ajabu kama hiki. Huu ni upuuzi huu. Mimi nikajua kama mzazi umekuja kushauriana na mzazi mwenzako ni vipi tunaweza kuwafanya watoto wetu katika mtihani wao ambao unakaribia, wanakaribia kuufanya, wapasue vizuri. Kumbe unakuja na maswala mengine ya kijinga jinga. Wale watoto wadogo hata vidudulu havijaanza kudita tayari unasema sijui binti yako ana mahusiano ya kipumbavu ya kijinga. Haiwezekani hiyo. Hilo ni swala ambalo haliwezekani bwana Kombo. Ni upuuzi tu huo.
Bakari, mpuuzi ni wewe na kijana wako Shemtoi. Binti yangu mimi kashafika kwenye bare, ving'ongo vimeanza kutoka kifuani. Ndio maana nimekwambia stop, mwambie kijana wako akome kuwa karibu na binti yangu. Nitakuja kumfanya kitu kibaya. Nitakuja kupiga mtu risasi kwenye makalio hivi mchana kweupe.
Mtie risasi ya makalio nani bwana we Kombo eh? Hebu acha kunitisha mimi, ondoka.
Nishakwambia mimi.
Toka bwana, toa upepo hapa.
Upepo upi? Usinitukane mzee.
Unatoa upepo, ondoka. Huna maana yoyote. Mimi nikajua mtu mzima umekuja tushauriane mambo ya msingi, kumbe umekuja kuzungumzia mahusiano ya watoto. Watoto wadogo Kijana wangu ndo kaanza mwaka huu kuota vinywele vya siri. Binti yako mwenyewe naye sijui hata kama anatoa uteute, bado binti mdogo kabisa. Halafu unasema mahusiano ya hovyo yapi? Ujinga tu, ujinga, ujinga usiokuwa na maana. Ondoka bwana we.
Sawa, naondoka.
Ah, mtu mzima hovyo.
Lakini mwambie mtoto wako akome mahusiano na mwanangu.
Hovyo.
Kuja kumkanyaga vibaya.
Hopeless kabisa.
Oya, mshikaji karudi na ndevu. Ina maana Bi Kachala ameshindwa kumdhibiti na kumnyoa huyu.
Mimi nadhani Bi Kachala atakuwa ameminywa sehemu fulani hivi akatulia, kwa sababu huyu jamaa anamjua vizuri huyo. Amekaa kama mwehu mwehu, hana akili timamu. Akikataa kitu chake hakuna mtu akuweza kukifanya. Ko jamani, Kitundu mwangalieni Kitundu. Karudi na ndevu zake lele lele jamani. Hata hazijaguswa. Ina maana Bi Kachala zile kelele zilikuwa za bure tu. Kashindwa kumnyoa ndevu huyo.
Kitundu, ndevu zako ni chafu, sio nzuri, zinanuka kimunyenge. Ndevu zake Kitundu ni malelema, sio malelema. Ni malelema, sio malelema.
Malelema. Malelema.
Sasa Kitundu, nitazikata hizo ndevu zako na mkasi. Njoo ofisini.
Ila Kitundu jamani anachekesha. Eti ndo anamuigizia mwalimu hivyo Bi Kachala. Kwanza hata umwezei.
Namwezea nyingine. Jamani, kwa nini msiige maisha na mwenendo wa mwenzenu huyo Sam Cheupe? Mnamuona Sam Cheupe mwenzenu alivyopendeza. Igeni uhandsome boy wa Sam. Shemtoe, jitahidi kuiga uhandsome boy wa Sam. Muoneni mwenzenu Sam Cheupe anamiliki mgodi wa almasi kwenye kishundu. Sam Cheupe handsome sio handsome?
Handsome.
Anavutia havutii?
Anavutia.
Mlimbwende sio mlimbwende? Oya mjomba, anko, Kitundu, iga vitu vyote darasani, lakini sio mimi.
Mlimbwende.
Katika vitu ambavyo sivikubali kwenye maisha yangu, kuigiziwa. Kwani nakuigizia wewe na muigizia Bi Kachala? Okay, anyway, basi usinitaje. Usinitaje kabisa Kitundu. Don't mention my name.
Huyu naye kashanza kisirani. Endelea mwaya Kitundu, tuendelee kucheka.
Limeisha hilo. Mimi jamani, sipendi sana sauti ya Kitundu. Sauti ya Kitundu ni kama chura mwenye utapia mlo. Naipenda sauti ya Sam Cheupe. Inaunguruma kama simba msituni, kama chui mwenye kiu ya maji na nyama. Nampenda sana Sam Cheupe, ni mrembo, mzuri sana. Kipindi changu kimeishia hapo. Bro, Kitundu, nakuonya kwa mara ya mwisho. Don't mention my name.
Wewe acha kumtisha mwenzako.
Tunaheshimiana sana hapa darasani.
Wewe endelea kutufurahisha bwana.
Jamani, keleleni, sikilizeni kwanza, nina taarifa huko ofisini ni kwa moto. Kwanza kama class monitress nienda kuangalia daftari za maarifa ya jamii, mwalimu kasema bado hajasaisha, nizifate baadaye. Halafu Kitundu unaitwa ofisini, umempiga mwalimu Bi Kachala KO, mwalimu Kazilai.